Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Kwa hiyo sikutaka kutengeneza mazingira yote ya kuweza kumkwaza huyo wala kuwa tofauti na huyu, kwa kuhatarisha labda anaweza kawa tofauti akasirika, afu mambo yangu yakawa yako public.
Eza, umemsikia nani hapa unayemuita brother wako amesemaje?
Niambie. Namsikia. Na namsikia anachokiongea.
Maana mwanzoni ulisema mimi nataka kuwagombanisha. Kwa hiyo nilikuwa nasema mimi nilikuwa nawagombanisha au ambaye ni mambo ambayo yeye mwenyewe amekiri aliongea?
Twende kwenye point.
Ah, jibu kwanza swali. Point, kila kitu hapa ni point. Tafadhali nakuomba. Naomba tujibu kwanza swali. Ni mimi ni mgombanishi kama ulivyosema au yeye aliniambia mimi hivi vitu? Ila mimi nimepata tu ujasiri wa kukwambia bila kuogopa.
Inawezekana labda yeye kashindwa kuniambia, kashindwa kuniface, kuniambia vitu kama hivyo mpaka kaamua kuja huku, yani ina maana ndio kama hivyo.
Sasa hapo kati ya mimi na yeye nani ni mnafiki na mwongo? Kwa unavyoona wewe. Mimi ambao unijui sikujui, tumekutana leo na huyo ambaye haya yote ametokea amekuja kuniambia mimi, nimekuuliza nani muongo. Yeye ameshindwa kukwambia.
Sikia ngombe kitu.
Jibu swali brother, jibu swali.
Ya, swali gani? Okay, niulize, niambie.
Kati ya mimi na huyu, yani kwa hii issue ambayo imeendelea hapa na maelezo yake, kati ya mimi na huyu nani muongo na mnafiki kwako? Maana uliniambia mimi
Na wewe si umeamua kuweka vitu hadharani, umeamua kusema? Si ndio? Wewe sio muongo, sio mnafiki, wewe si ndio unataka kuongea yani kwamba kuna hichi na hichi na hichi. Yeye kashindwa kuniface, kuniambia, ni kunieleza vitu hivyo hivyo.
Amezunguka amekuja kuniambia mimi.
Ushaona akazunguka akaja kukwambia wewe. Wewe
Yupi ambaye muongo na mnafiki?
unafiki ni bro.
Ni mnafiki.
Kwa nini aje huku wakati tulikuwa tunawasiliana, tunaweza akaniita hata sehemu tukaongea?
Sawa. Mimi nakuuliza swali la pili. Unahusika na ujauzito wa mke wake jamaa?
Hapana.
Brother, unahisi huyu anahusika na ujauzito wa mke wako?
Hapana.
Ila uliniambia unahisi ujauzito sio wa kwako.
Hilo la kuhisi la ujauzito kwamba sio kwangu, hilo nalihisi kwa sababu mimi kama nilivyokuambia ni mtu wa kusafiri safiri. Kwa hiyo ule ujauzito na kwa muda ambao mimi nimekaa mkoani na umri wa ule ujauzito ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hilo kwa kuhisi nahisi kwamba ule ujauzito si wa kwangu mimi.
Wewe unahisi ujauzito utakuwa wa nani?
Sidhani. Yaani sijafikiria hicho kitu, na ndio maana nimekuja kwako ndugu yangu ili uweze kunipa afya ya akili.
Unahisi kwa ukaribu wa Ezra na mke wako amjui mwenye ujauzito? Umekishughulisha kichwa chako kwenye jambo hilo? Unahisi kwa ukaribu wake yeye na mke wako wanakutana mara mbili kwa siku, kila siku, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Siku nyingine unasemaga shemeji analala huko kwa juu, amelala wapi? Unahisi ajui mwenye ujauzito?
Sasa labda hilo swali ungemweza kumuuliza yeye. Yaani mimi ni kama ningekuwa najua wala nisingefikia hatua ya kuja hapa ndugu yangu.
Muulize. Mbona kama brother wewe ni muoga sana, unamuogopa mtu kumwambia ukweli na kumuuliza ukweli, unaogopa utaonekana kwamba labda ni nini? Muulize.
Eti ndugu yangu Bwana Eza, kama nilivyokuambia mke wangu mimi ni mjamzito. Wewe ndio mtu ambaye mimi nakuamini sana mwanangu sana. Na usinifikirie vibaya. Yaani hii ambayo imetokea hapo usinifikirie vibaya mwanangu, au sio?
Tuongee sasa hivi.
Yes. Wala usipaniki, mimi nakujua wewe mwanangu, au sio? Shemeji yako ni mjamzito. Afu mimi sielewi yani. Yaani mimi sielewi katika yale mazingira mwanangu. Labda wewe ndugu yangu, kwa sababu wife ule akija sometime moja ile una mazoezi labda kwenye harakati za kutoka huko, labda unahisi kuna mtu ambaye amenizunguka mimi. Na nakuuliza tu labda unijibu tu mwanangu hivyo yani.
Hapana, kwa sababu kwa upande wangu mimi shemeji yangu anavyokuja, anakuja gym. Akitoka anarudi zake nyumbani. Kwa hiyo siwezi nikajua, mimi siwezi nikamlinda shemeji. Yani sawa, yani vitu tukiwa tunaviona tutaongea, lakini kitu mimi yani kuna vitu vingine anaweza akawa anafanya mimi mwenyewe nisiwe najua. Ushanifahamu? Kwa hiyo katika hayo masuala unaongea mimi sijajua niko vipi hii kwenye hiyo mimba yako, kama una wasiwasi nao. Yaani mimi sihusiki kabisa na shemeji yako.
Kwani brother wewe umeoa?
Nimeoa.
Umeoa. Una mke na watoto.
Sawa. Hujui chochote kuhusiana na hiyo issue.
Sielewi.
Basi sawa, tuseme uhusiki wala hujui chochote wala una mawasiliano naye mazuri kama ulivyosema. Mimi nina ombi moja ambalo kwa ruksa yako brother, naomba uniruhusu nilifanye.
Sawa, haina shida kwa sababu tupo kwa sababu ya kutatua tatizo, haina shida. Mimi nimekuruhusu tu.
Samani, naomba unisaidie simu yako tafadhali.
Simu yangu ya nini?
Nisaidie tu.
Simu yangu ya nini sasa? Katika maongezi na simu inahusiana na nini?
Basi brother, muombe anisaidie tu simu yake.
Eh?
Ah, wewe mpe tu mwanangu. Wewe mpe tu fresh.
Sasa simu inahusiana na nini na maongezi? Mimi simu yangu na mambo yangu mwenyewe kwenye simu yangu. Sasa nikupe wewe ili weje?
Ah, nikwambie kitu mwanangu, kwenye kujilizisha. Wewe mpatie tu. Fresh tu kilo good, kilo good.
Da, so rahisi bro, so rahisi. Mimi siwezi nikatoa simu yangu nikaweka mezani nikampa, so rahisi. Yaani utanisamehe bro, kweli.
Hamna, mpatie tu.
Serious yani, siwezi nikatoa.
Ah, unajua nakuuliza hivyo na maana labda kuna kitu labda anakihisi. Sasa inaonekana labda kama ukimnyima hiyo simu pia unaweza kama unapandikiza kitu. Hata mimi utaanza kunipa wasiwasi sasa.
Shida ni simu.
Eh? Yaani shida ni simu.
Kwa hiyo mimi nikiweka simu,
Eh, ndio maana nikasema hivyo, hata mimi mwenyewe sasa naanza kunipa wasiwasi ndugu yangu. Ukimpa simu na maana yeye anajiridhisha yeye, si basi tu. Unaendelea unanima unasema.
okay, poa, nakupa hiyo simu.
Nipatie sasa. Kwani hiyo issue ni ya ahadi? Si tupo hapa hapa wote ndio natakiwa unipatie. Ila bila kufanya kitu chochote.
Sawa.
Sawa. Naomba unitajie Loki tafadhali.
Lete nitoe.
Nitajie. Tafadhali, nitajie tu.
Sina toa nakupa. Sasa nikutajie afu ijue tena lock yangu ile.
Nitajie tu. Baada hapo si utaibadilisha tu. Basi brother, na hilo muombe. Yaani muombe atupe Loki. Maana mimi sitakuwa na maongezi naye zaidi. Atafanya kile kitu ambacho anapenda yeye.
Okay, poa, we itoe, toa.
Sasa nitajie.
3358.
Ni Loki ya uongo. Sio.
Lete nikutolee.
Naomba unitajie, na ndio maana mwanzoni nilikuomba nasema hivi, naomba ufanye unitajie. Umenitajia ya uongo, imeshindwa kutoa.
We shida sikuona vitu, yani nitoe loki, lete nikutolee.
Nitajie wewe, sikia, wewe nitajie tu tafadhali, wewe nitajie.
Hiyo hiyo labda tu umekosea, andika vizuri. Loki ndio hiyo hiyo.
Nakataa. Nitajie tu Loki ya kweli brother. Basi brother, ongea naye basi, maana muda unazidi kwenda unajua.
Azra anakutolea tu, anakutolea tu. Mtolee tu mwanangu, tumalize tu siku zetu.
Okay, poa, andika. Andika, andika, andika.
Nitajie.
3358 87 mwisho.
Hapa kuna namba 4 brother, mbona nitajia 6?
Bro, si unataka loki ya simu yangu?
Sasa hapa kuna namba option ya namba 4. Mara ya kwanza ulikuwa sahihi ulinipa namba 4. Sasa hivi unanitajia 6.
Okay, poa. Hii badilisha hii 5, weka 88. 3388.
Sasa hapo tumefanikiwa kutoa loki, na hiyo loki ndo ya kweli. Wanaita pattern. Ni pattern sijui ndio loki. Alafu nina ombi lingine kwako brother. Huyu ni mtu wa jazba. Tusishughulike naye sana. Tunaweza tusifikie lengo ikawa ngumu. Mimi nina ombi bwana, kama utojali.
Nakusikiliza.
Naomba mke wako aje hapa. Mpigie mke wako aje hapa. Yaani utanielewa tu kile ambacho nakimaanisha. Utanielewa. Sasa hivi unaweza usinielewe kwa huyu jamaa vipi? Mbona anafanya usumbufu? Naomba mpigie mke wako. Muombe afike hapa Sinza kwa Lena. Na wewe brother, nitaomba uwepo hapo hapo usiondoke. Uwepo wako ni muhimu sana. Unaruhusu nikague simu yako?
Ukague kivipi?
Yaani nipitie baadhi ya maeneo kama WhatsApp, kwenye message, kwenye calls.
Simu inaita hiyo. Wife.
Halo.
Niambie.
Halo.
Vipi?
Mbona sauti iko hivyo, umelala?
Ndio.
Sawa, sasa hebu chukua Bolt na kutumia location hapo. Njoo Sinza kwa Remi hapa mara moja, kuna issue muhimu sana mke wangu.
Kuna nini?
Ukija huku uta surprise. Ila ni muhimu sana mke wangu, huwezi amini.
Sawa mume wangu, ngoja nijiandae na.
Sinza kwa Remi chap basi, maana mambo yako wewe nakujuaga utaanza kujizungusha zungusha hapo. Sawa? Na kutumia location hapo. Ah, sawa.
Sawa.
Haya.
Mtumie ile location kama ambayo ulimtumia huyo hapa. Si anaweza akawahi kufika.
Kufika anafika, ila si unajua tena wanawake mambo yao.
Mtumie tu ile location. Hapo hapo. Sawa. Brother, tunamuita mke wake. Umelizia?
Hamna shida, sikampigia mke wake. Nitamzuia kumuita mke wake.
Nilikuwa na kabla hajapiga simu nilikuwa nakuomba uniruhusu niweze kuikagua simu yako baadhi ya maeneo. Kama kweli wewe una uhakika uhusiki na unapenda kweli na unapenda amani na unapenda haki.
Hapana, mimi simu yangu usikagua.
Siruhusiwi kuikagua.
Au usikagua.
Kwa nini? Labda una wasiwasi wote?
Simu si ya kwangu. Unajua simu, kitu kama simu ni vitu vya private. So kila mtu anajua. Kwa hiyo mimi ndo mwenye maamuzi. Naweza nikakwambia ukague au usikague.
Una mahusiano na mke brother?
Swali gani hilo tena?
Unahusika kwenye ujauzito wake?
Hapana.
Brother, inaonyesha wewe mwanamke wako ana kauli sana kwenye ndoa yako kuliko wewe mwenyewe.
Ah, hapana. Ila ni mwanamke ambaye nimempa nafasi kubwa sana kwa sababu unajua mimi na mke wangu tumepitia misukosuko mingi sana. Alafu nampenda sana mke wangu. Alafu pia siko tayari kumpoteza mke wangu kwa sababu naamini nikimpoteza mke wangu nitamtesa yule mtoto. Kwa hiyo huwa sipendi tu kujifanya kwamba niko juu sana zaidi ya mke wangu. Napenda tu amani, maisha mengine yaendelee.
Kwa mfano leo hii hapa ukigundua mke wako alikuwa na mahusiano na mwanaume mwingine, utachukua hatua gani?
Uliza tena?
Kwa mfano leo hii hapa ukijua mke wako alikuwa na mahusiano na mwanaume mwingine, utachukua hatua gani?
Ase, kwanza nitaumia sana. Alafu kuna maswali nitajiuliza tu mimi mwenyewe binafsi, yani kwa nini? Yani kuna sehemu labda nimekosea kwa sababu napambana sana kwa ajili ya familia yangu. Bro, mimi si nazeeka hivi kwa sababu napambana sana, nashindwa hata kuvaa vizuri. Sawa bwana, nashindwa kuwa katika, kama mimi sina uzee wa hivyo, sina, mimi bado kijana, lakini najikuta maisha yananifanya mpaka nakuwa katika mazingira kama haya kwa sababu ya kupambana tu, ili hali tu mimi na mke wangu tuweze kuishi maisha kama mengine na tuna ndoto. Na ndio maana nikikaa na mke wangu muda mwingi sana nazungumzia maisha. Kwa hiyo hicho kitu kwanza sijakifikiria kwa sababu ni aina ya mwanamke ambaye namwamini sana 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 sana. Ila tu hizi mambo ambazo zimetokea ndo zimeanza kuniletea ulakini. Lakini ikitokea nimehisi kwamba mke wangu ana mwanaume mwingine tofauti na mimi, ase.
Sawa. Na ikitokea leo hii ukagundua mimba ambayo anayo mke wako sio ya kwako, yani ukapata uhakika, kwa sababu unasema unahisi una uhakika, ukapata uhakika sio ya kwako, utachukua hatua gani?
Bro, mimi kama nitahisi mke wangu kwamba amenibebea ujauzito ndani ya ndoa, hicho ni kitu cha aibu sana. Nitamwacha tu na maisha yake, angalia maisha yake mengine, potelea pote.
Maelezo yako aliyopita umesema huwezi kumwacha mke wako, unampenda sana na umepitia naye vitu vingi. Sasa mbona sasa hivi unasema unataka kumwacha tena?
Ya, kwa sababu kama ikitokea kwamba nimedhihirisha kwamba ujauzito ule si wa kwangu, ndani ya ndoa na kwenda kubeba ujauzito wa mwanaume mwingine, hiyo ni aibu iliyoje. Kwa sababu nitakuwa mnafiki kulea kile kiumbe ambacho si damu yangu. Japokuwa mke wangu nampenda sana, yaani mpaka nafia aibu. Unajua mimi ni mtu mzima sawa, alafu ni mtu ambaye anajua anachokifanya, mpaka naamua kuyaweka mambo yangu hivi hadharani ya ndoa. Na maana nimefikiria, nimewaza, nimekosa cha kufanya, ndio maana nimekuja kuyaleta. Kwa hiyo kiukweli imeniumiza, yaani naumia, ndio maana nimekuja hapa. Ningekuwa siumii wala nisingefika hapa. Kwa hiyo ikitokea mke wangu nikagundua kwamba ujauzito sio wa kwangu, basi nitakuwa tena sina namna, japo nitaumia zaidi, kwa sababu nitampa mwanangu yule Balikisi wakati mgumu sana. Na kipindi chote mimi napambana kwa ajili ya mtoto wangu na yeye mwenyewe mke wangu.
Brother samani, ukigundua kwamba mke wa jamaa hapa alikuwa anamchiti mke wake, ana mwanaume mwingine leo hii, utajisikiaje?
Sio kitu kizuri.
Utajisikiaje?
Ya, lazima mtu ujisikie vibaya.
Utajisikia vibaya. Vibaya kavu tu yani.
Vibaya, lazima ujisikie vibaya, ni kuchitiwa so kitu kizuri, so kwa mimi, so kwa huyu, so kwako.
Hauna mayai. Na ukigundua leo hii kwamba mimba ya mke wa brother hapa sio ya kwake, ya mwanaume mwingine, pia hapo utajisikiaje?
Hautojisikia vizuri, sitojisikia vizuri short.
Kabisa.
Kabisa.
Sawa. Mtazamaji, mimi ni King Ivan 17, the top East African relationship content creator. Tupo maabara ya mahusiano, tunamsubiri mke wake na brother hapa afike ili tujue. Ehe. Mpaka sasa hivi mambo yameshakuwa kununiana vitu vingi na nini, lakini mwisho wa siku tunamwomba Mungu tu yaishe salama. Brother, umesema mwanao anaitwa Balkis
Balkis, Balkis.
na mke wako anaitwa
Na mke wangu mimi anaitwa Aisha.
Aisha.
Yeah, Aisha.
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 Tunamsubiri Aisha afike maabara ya mahusiano. Akishafika tu tutaendelea. Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.